Ni Sunday. Kaa nyumbani. Kama uko kwa marriage, kaa nyumbani. Hakuna kuenda kwa klabu kurukaruka rukaruka na and with men dancing helter skelter in clubs. It will end tragic. Slay Queen. Are you listening to me? Slay Queen. Kama umeamua kuolewa, stay home kama nyako hivi. Make TikTok your best friend. Wachana na bwana yako aende hizo mwenda nini raundi mwenda. There is no way a man and a woman can rave in a club together and it will end well. No way. Be a friend to TikTok. You must not go to the club. Oh. Kaa hapa na sisi nyumbani, tupige stori, tutukanane, wacha bwana arudi.
Hello good people, karibuni sana. Guys, niliwaletea story ya Sheila Wangesha na bwanake. Or acheni tuseme, sijui kama alikuwa boyfriend wa Come We Stay, but wamekuwa wakionekana naye from 2017. Huyo mwanaume mwenye anaitwa Jackie Babu. So hawa wamekuwa wakiishi Umoja and wako na club yenye iko pale Umoja inaitwa JB and ni club kubwa sana, club yenye huwa ina host sana musician wa Ohangla. And guys, niliwaambia kuwa Sheila aliuliwa na bwanake, of which it's very very sad kuona msichana mrembo kama huyu akiuliwa tu hivyo. And guys, ilisemekana kuwa huyu msichana aliuliwa because she was cheating, alikuwa ana cheat. Guys, mkiangalia life yenye huyu mwanamke yani alikuwa anakaa, inaonyesha kuwa huyu mwanamke walikuwa na pesa all, alikuwa amewekwa vizuri na bwanake, na ukiangalia bwanake ni mtu anaonekana alikuwa anapenda sana mwanamke huyu mwanamke, cause ukienda tu kwa TikTok page yake huyu mwanaume huyu Jackie Mabo alikuwa amejaza picha za bibi yake, picha za bibi yake, but ukienda kwa page ya bibi yake, I think niliona tu video moja tu yake na bibi yake, but hizo zingine ni huyu msichana mwenye anaitwa Wangesha na wanaume wengine. So guys, mambo mengi sana yamechipuka after this. Acheni niwasomee hapa kwanza msikie. Kuna a police officer has claimed he is the real husband to Sheila Akeyo Odoyo alias Wangesha, whose mutilated body was discovered in a house in Athi River, Machakos County. Sergeant Samuel Odoyo revealed he secretly planned to reunite with Sheila, whom he recognizes as his first wife. Sheila reportedly died just 2 days after talking to Odoyo on the phone. Their conversation centered on how they would meet and reunite after staying away for each other for close to 7 years. We had a conversation in which we discussed how we would meet. I wanted to go and meet her in Nairobi, but she requested I let her travel to Kisumu where I work, Odoyo recounted. The conversation ended well, with Odoyo looking forward to meet his estranged wife after she allegedly intimidated that she had set plans to walk away from Jackson. She had hinted to me that she was already looking for a house to terminate her relationship with that man to reunite with me. Her proposal left me in high hopes that our marriage was going to restart, said Odoyo. However, he read about Sheila's death 2 days later. It was shocking news because Sheila was coming to meet me in Kisumu to plan how to rejoin my family. I accepted to meet her arrive, but let us leave the matter to God because he has a reason For everything, he said. Odoyo and Sheila had lived together for 13 years before she walked out in 2017. They were in constant communication even after parting ways and would share ideas on how to raise their three children. The policeman says he is entitled to bury Sheila in line with the Luo culture because he had paid dowry. Oh my God, oh my God. I am the one who paid dowry, which is a sign of formalizing a marriage, he said. Sheila will be buried at Odoyo's homestead on May 29. May 29, that is tomorrow, guys. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Ai, kwa hivyo huyu msichana, yani huyu msichana alikuwa kahanya. Yani alikuwa mtu mwenye alikuwa anapenda raha. Guys, unasikia vyenye kama bwanake anamkubali. Kama bwanake anamkubali akiwa amekufa. How does that mean? Na even it seems bwanake ndio alikuwa anaishi na hao watoto wao. Kwa hivyo huyu msichana alikuwa mtu mbaya, alikuwa mtu mwenye alikuwa anapenda raha sana. Wasichana, if kama unataka kuolewa, yani ukuwa umeweka uchape raha umalize, alafu ukifika kwa ndoa tulia. Because let me tell you guys, saizi ndio unaona watu wanauliwa tu bure. Ndio unaona yani watu wanafanyiwa tu mambo mabaya. Unaona mtu mwingine sijui amekatwa, mwingine ametolewa jicho. A lot of things, bad bad things. Wengine pia kunyang'anywa watoto. Guys, nasikianga watu wengine wakisema mi nimekaa 8 years, 10 years bila kuona mtoto wangu. But ni ukioreka hukuwa umemaanisha. Like ulioreka but haikuwa kwa roho yako. It's something that hukuwa umemean. Let me tell you guys, it's very very sad kuona venye siku hizi yani watu wanauana. Alafu tena hii imekuwa like it's something happening each and every day. Yani watu hawachoki. Watu hawachoki kuuana just because of love. Unaona this guy could do that because kama huyu mwanamke alimpromise. Unasikia huyu anasema aje? Kwa hivyo huyu Jackie Mabo alijua vizuri sana huyu mwanamke alikuwa in a relationship, of which yani sisi tulikuwa tunaona yani ni kama uongo, but it's true because unasikia huyu bwanake mwenye walikuwa na yeye hapo before anaongea, anasema vizuri, tulikuwa tunaongea 2 days waliongea. Kwa hivyo huyu mwanaume alijua, akajua vizuri sana huwa anafanya nini ana. And let me tell you guys, siku hizi unajua watu wamekuwa watu ni welevu sana. Even mtu anaweza chukua hii simu yangu aset kitu, alafu kitu yenye yote tulikuwa tunaongea irecord, na atakuja tu baadaye aangalie. Lakini we kama hufikirii ama tena unamuona kama yeye si mjanja, unajua that's how we take it. Unafanya kitu, maybe unaenda kucheat huko, unaona ah, huyu bwanangu anakuanga ametulia, ah, huyu bwanangu si mjanja, unaona unaweka hiyo kitu kwa akili, or like unaona umejificha sana. But let me tell you guys, kuna watu wenye wanakuanga even si ati ni ujanja, Mungu anawasaidia, they feel, huh? They feel. Kama mimi ukinidanganya na kuanga tu nikifeel na feel, si ati nitajua direct, but I will feel, ai, na hapa something is not going on good. So guys, it's sad kuona vyenye wanawake wanauliwa. It's sad kuona vyenye, imagine mtu you have sacrificed. Kama huyu jamaa alikuwa amesacrifice, eh? Pia yeye alikuwa ameacha, sijui aliacha familia yake, eh? Akaambia huyu msichana acha tukae pamoja tutengeneze ndoa. Unaona? Maybe ule mwanamke mwenye walikuwa na yeye na huyu Jack Mabo alienda akaoreka, of which sasa alikuwa ameona hapa ndio kutulia. Sasa ametupa kule na ametupa huko. Kuote sasa kumeenda hivyo. It's sad. Mi kitu yenye huwa nasema, kama unajua you are dating ama unajua uko na partner, remain with that partner. Ile time mta separate, mkuwe mmeseparate, it will be very good to date someone. But don't try to date someone kama you are in marriage. It's very, very wrong. It's very, very wrong.
And you never know. Acheni niwaambie, huku nje mnaonanga tu kwanza those who are the silent, watu wenye wanakuanga silent, acheni niwaambie, wanakuanga wabaya sana. Unamfanyianga kitu ananyamaza tu, anakwambia it's okay. Inakuanga it's okay na anaimeza huko ndani it's okay. Hmm. Ukisikia hiyo, hey, hey. Jua mambo haitakuwa poa. Mm? Ukiona those people who are silent are very very dangerous, very very dangerous. Nakwambia utaona mtu tu amekunyamazia, but ile kitu yenye utamfanya, kitu ya kwanza anyamaze, ya pili anyamaze, ya tatu anyamaze, but ile kitu yenye atakuplania, hey, it will even shock your ancestors. Cause kitu yenye niambie, Sheila, msichana alikuwa mrembo hivyo, full of life. Watu wengi sana walikuwa wanamuona pale kwa mtandao wanatamani maisha yake. Amekufa nini? Amekufa aje? You know. So it's sad, guys, it's very sad. Acheni, let's take care of ourselves, let's take care of our loved ones and cause unaona huyu mwanamke, imagine sasa watoto wake wamebaki aje? Mm. Wanasema mama aliuliwa akifanya nini? Umaraya tu. Aliuliwa akifanya umaraya, hakuna kitu ingine. You know, I don't support huyu jamaa mwenye alimuua. It's very very wrong. Kama umekosana na mtu ama kama unajua ulichukua bibi ya wenyewe, let her go. It's good to let her. Wasichana wamejaa huku nje, wasichana wazuri. Huyu mwanaume angepata kasichana kazuri sana. Ha? Why now? Why? Juu ya mwanamke tuna atamwacha aende na Mungu atambariki na mwingine. Even someone who is much respectable, mtu mwenye atamrespect, mtu mwenye atamuona kama bwana. Mm? Yaani hasira, hasara. Sasa huyu mwanaume maybe atashikwa, ataenda pale, he will go in jail, ataishi kule. Imagine mtu mwenye alikuwa na full of life, mtu mwenye alikuwa na magari, hizo gari zake sasa zitauzwa na familia. Hiyo klabu yake saizi nasikia it's on sale tayari. Mm? Kitu ya kwanza wataiuza, waseme tunataka kumsaidia atoke ndani, but of which hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo. Watanini hizo pesa zikawa, polisi wakatae kuchukua bill wakule. That's how it goes. Alafu saa hizi ndio unajuanga sasa marafiki watamtoroka, watamtoroka, hakuna mtu atakuwa pale kwake. Mm-hmm. Watu wote wenye walikuwa na club na yeye au musician wenye walikuwa anaita kwa club yake ni whatever, hakuna mtu atapata, na alikuwa anasema ni marafiki zake. Mm. So guys, it's sad, it's sad. So mi naachia hapo, kuwe na wakati mwema. Much love and see you in the next video. Bye bye.